Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hutajuta. Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao utakwenda kutazamwa na watu wengi katika weekend hii ni mchezo ambao utakutanisha timu ya Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos ya pale nchini Zambia. Mchezo wa awali wa mkondo wa kwanza ambao uliweza kumalizika kwa kutoka sare ya 2-2, ambao mkondo wa pili ambao utaweza kupigwa katika dimba la Azam Complex ya pale Chamazi. Basi fahamu kuwa afisa habari wa klabu ya Simba Sports Ahmed Ally ameweza kufunguka leo mambo mengi kuhusiana na mchezo huo ambao utakaopigwa katika dimba la Azam Complex, mambo ambayo yatakayojiri katika mchezo huo, lakini pia akieleza namna ambavyo wachezaji wameweza kujiandaa vema kwa ajili ya mtanange huo. Afisa habari huyo Ahmed Ally ameweza kufunguka mambo kadha wa kadha, akisema kuwa mchezo dhidi ya Power Dynamos utachezwa siku ya Jumapili Oktoba mosi saa 10 jioni kwenye uwanja wa Azam Complex. Tumeamua kucheza saa 10 kwa sababu michezo mingi hapa karibuni tumecheza muda huo huo, hivyo hatukutaka kubadili muda, lakini pia Jumatatu itakuwa siku ya kazi, hivyo tunataka watu wawahi kurudi majumbani. Afisa huyo habari aliendelea kwa kusema kuwa kuelekea kwenye mchezo huo ambao ndio utafuatiliwa zaidi Afrika kwa weekend hii kutokana na matokeo ya mchezo wa kwanza katika mkondo wa kwanza kule Zambia, ukubwa wa Simba ndio unaofanya mchezo huo uwe mkubwa zaidi na kufuatiliwa na watu wengi katika weekend hii. Aliendelea kusema kwamba kikosi leo kimefanya mazoezi katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi ili kuzoea uwanja huo. Tangu kuanza msimu huu hatujawahi kutumia uwanja wa Azam Complex. Wapo wachezaji wetu wengi wanaojua uwanja ule na wapo wengine wengi hawaujui, lakini habari kufikie ndugu mpenzi wa Simba Sports Club. Afisa habari alizungumza ya kwamba wachezaji ambao watakosekana katika mchezo huo basi ni Aishi Manula, golikipa huyu nambari 1 wa kikosi hicho, lakini pia Enock Inonga Baka ambaye amekuwa majeruhi kutokana na mchezo ambao alichezewa na Haji Ugando katika mchezo dhidi ya Coastal Union, lakini pia na Aubin Kramo, winga huyu machachari ambaye alipata majeraha yake katika mchezo wa kirafiki katika siku za nyuma ambazo Simba wameweza kucheza, lakini wachezaji wengine wote wako timamu kukabiliana na Power Dynamos. Wewe kama shabiki wa Simba kindakindaki, umelipokeleaje jambo hili la kukosekana kwa nyota hao kadha wa kadha ambao wataukosa mchezo huo? Shuka eneo la kutoa maoni na toa maoni yako, kisha na mimi nitakuja kuyapitia. Asante, bye bye.